Ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi yameleta uharibifu wa udongo, hivyo basi kuwa donda sugu katika sekta ya kilimo duniani kote. Na kwenye makala maalum tuliyokuandalia tunaangazia ubunifu wa kuvutia wa kilimo kisichohitaji udongo. Na makala haya yameandaliwa na si mwingine bali James Baraka.
Huku dunia ikiendelea kukabiliana na majanga ya mara kwa mara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, mbinu za ubunifu katika ukuzaji wa mimea ni muhimu haswa katika sekta ya kilimo ili kujali idadi ya watu inayoendelea kuongezeka kila uchao. Katika sekta ya kilimo nchini Kenya, kilimo cha kisasa maarufu kama hydroponics si kilimo tu, bali mbinu inayotatua matatizo ya kilimo kwa kutumia teknolojia.
Hydroponics is just like soilless farming. So we are eliminating soil out of it. The main reason is a lot of soil has depleted its fertility right now, and the more you add fertilizer, the more acidic the soil becomes. So you can't reuse a specific type of soil for a long time. So here we're using pumice. There are different types of the technology too, but here, because we want to plant crops that have a major root system, so we'll just use the pumice. So our pumice is an inert media. So that's the first thing we have to select medias that when we are introducing our fertilizers won't react in a bad way with whatever we are going to plant.
Bilea Ladona ambaye ni daktari wa kilimo anatueleza kwa mapana zaidi kuhusiana na teknolojia inayofungamana na kilimo hiki.
Hydroponic fertilizers are they're injected in liquid form. So there's like a different couple of elements just mixed together, and then they are administered into the drip system and they get to the plant. So we have like different quantities of how we measure the fertilizer just to make sure like we don't give too much or we don't give too less to the crop.
Kulingana naye, kilimo cha hydroponic ndani ya vivungulio si ukulima tu, bali ni suluhisho la mustakabali wa kilimo ambacho kinahitaji usimamizi na maarifa ya hali ya juu.
In a greenhouse it's hot. The plants are growing fast and they need water fast. If the greenhouse is not managed well, the plant will, let me say, tire soon, so you won't be getting a lot of produce.
Ladona anaendelea kwa kulinganisha kilimo bila udongo na kilimo cha jadi ndani na nje ya kivungulio, akiangazia faida muhimu ambazo hydroponics hutoa.
It's not labor intensive. Like you see, the outside greenhouses, it's not so easy to do like the automating and all that because the system is like really traditionalized. But this one I actually can comfortably automate my system. Just make sure that whatever is done is done, or maybe on one of the days of the whole week. And another very key important is it's not so easy to get diseases, especially soil-borne diseases in hydroponics farming, because the first thing is we chose an inert media. Our media doesn't have anything. It doesn't come with diseases. It doesn't come with minerals that can sabotage our plant. It's like very pure. So it's really flexible working with a hydroponic system.
Aidha, mtaalamu huyu anasisitiza umuhimu wa kudhibiti joto ndani ya kivungulio ili kuhakikisha mazao yanastawi vizuri.
The temperature is regulated because now most of the plants work at an optimum temperature of around 35 degrees. That's like the highest. But you see in the greenhouse, it can get even up to 54 degrees. Like, so what happened is the greenhouse has as like, maybe call them curtains, but we call them roll-ups. So when the temperature is like low and we need the plants to feel a little bit warmer, we just put down the roll-ups. But when the temperature is so high, we raise the roll-up so that the temperature in the greenhouse is moderated. High temperatures will make our plants evaporate too much, they will lose all the flowers, so we won't get a good harvest at the end of the day. Yeah, so we have to regulate the temperatures.
Hata hivyo, panapo ubunifu hapakosi changamoto na panapo faida hapakosi vizuizi.
The key challenges, let me just say, first it is pests and diseases. During the day it's so hot, it's favorable for the pests. During the night it's so cold, very favorable for fungicides to thrive. So that's the main challenge, and maybe natural calamities that we are That are beyond our control.
Licha ya gharama kubwa za kuanzisha kilimo hiki, faida zake zampa fursa Ladona ya kutoa wito haswa kwa vijana wa kizazi cha Gen Z kukumbatia kilimo hiki cha hydroponic, kwani ukulima ndio uti na uzalishaji wa utoshelevu wa vyakula katika taifa.
If I was doing this in Samburu, if somebody else was doing it in Mombasa, like it's just putting this all over the nation. Like we're youths, I got it from a youth program. If I would bring all the youths into this, it would be my happiest moment. So it's just scaling up and just doing it all over the nation.
Wakati mabadiliko ya tabia nchi yanaonekana kusalia kuwa donda sugu hasa kwenye sekta ya kilimo katika maisha ya sasa, kilimo hiki kisicholazimu utumizi wa udongo unaonekana kuwa mojawapo wa suluhisho kamili katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. James Baraka, Runinga ya KU.